Jua ni kali kwa jiji la Dar es Salaam. Sijajua huko mtazamaji hali ipoje ya hali ya hewa. Kama hali ya hewa ni jua kali, basi nikushauri tu nenda kwa mangi, nenda kwa muuza duka yoyote karibu nawe, chukua maji ya GSM, kunywa kidogo upate msisimko murwa kabisa. Ukiona maji hayatoshi, basi chukua hata jibusti, ujibusti kidogo. Unajua maisha haya bila kujibusti hayaendi kabisa. Mimi ni Sports Lady Betha Mlimilwa, nyuma ya kamera ni Wilvin Trend. Sasa leo tupo na mchambuzi wa masuala ya soka hapa Tanzania. Huyu si mwingine bali ni Deo Traphe ambaye tutazungumza mambo mengi kuelekea katika michuano ya kimataifa ambapo klabu zetu mbili za Simba na Yanga zinashiriki. Sasa naona kwamba yupo tayari kwa mazungumzo na amekuja kwa mbwembwe kweli kweli. Sasa sijajua amekuja na madini gani, ngoja kwa tuzungumze naye ili tuweze kupata madini aliyokuwa nayo mchambuzi kijana kabisa. Habari yako?
Salama kwema.
Kwema, umekula?
Nimeshiba, so nimekula nimeshiba.
Nimeona yani umekuja yani umekuja na uzito ujue.
Nimekaribishwa uzuri. Mpenja TV ni watu wema kwa maana ya upokeaji, reception, jinsi ambavyo umenipokea hapa ni watu wema. Nimependa namna ambavyo umenipokea na nashukuru pia. Natamani tena siku nyingine nije. Ulitamani nije kesho.
Uje.
Lakini
Na kitu ambacho kimekufurahisha mimi nakijua, tutazungumza baadaye. Usivunge kwamba eti 1 2 3. Kuna kitu ambacho kimekufurahisha na mimi nimekiona.
haina shida, haina shida. Nitakuwa nakuja kwa sababu wewe upo, Hussein yupo, nitakuja.
Sawa. Vipi tuzungumzie kwanza ligi kuu kidogo kabla tujaenda kimataifa. Kwa michezo ambayo imechezwa mpaka sasa hivi baadhi ya timu ni raundi ya tatu. Kwako wewe umeionaje mpaka sasa hivi ligi inavyoendelea?
Ligi imechangamka, hakuna tena mnyonge kusema kwamba nikikutana na fulani basi naenda kumfunga, nikikutana na huyu basi najizolea alama tatu. Kwa mfano mchezo wa kwanza wa Azam na JKT pale Isamuhyo, unaona ni mchezo ambao umeenda kumfurumusha kocha. Watu wanagusanisha na michezo ya klabu bingwa kutolewa kwa Azam, wanagusanisha mchezo wa ngao ya jamii wa upande wa Azam kufungwa magoli 4 na Yanga, lakini mwisho wa Azam mchezo wao wa mwisho dhidi ya JKT, na baada ya hapo ndo kocha Yusuf Dabo alienda kufukuzwa. Kwa hiyo si mchezo mwepesi na ukuwa mchezo mwepesi, inaonyesha kabisa kwamba ligi imechangamka, hakuna mnyonge, kila mmoja anatamani kushinda. Ndio kitu ambacho kinaenda kutokea katika michezo miwili ya Namungo. Unaona nyakati ngumu ambazo amekutana nazo. Mchezo wa mwisho Namungo wamefungwa mabao, wamefungwa na Fountain Gate, na ni mchezo ambao wao ndio walianza kupata goli, baadaye Fountain Gate wakarudisha, kina Dickson Ambundo, kina Edgar Williams wafanya kazi kubwa mpaka wakapata ushindi. Na jana tumeona Fountain Gate wametoka kushinda. Kwa hiyo hakuna mnyonge. Zile timu ambazo hazikujiandaa vizuri zitapata changamoto kubwa sana msimu huu, kwa sababu ukiangalia kila mmoja kuanzia Tabora United, hao Singida Black Star, hawa Fountain Gate, Yanga, Simba, Azam, usiseme, kila mmoja amejiandaa, hakuna mnyonge. Kwa hiyo kwa upande wa ligi imechangamka. Huko mbele tena tukapata majibu mapema kwamba nani ambaye ataweza kuwa bingwa na nani ambaye ataweza kushuka daraja, kwa sababu watu wameanza kutafuta alama mapema. Kuna michezo 15 ya kwanza ina mahesabu yake, alafu kuna michezo 15 ya pili ina mahesabu yake. Kwa hiyo mahesabu ya kwanza kuna timu zimeshakusanya mahesabu yao vizuri. Mfano wake Singida Black Star hawajapoteza, mfano wake Simba mchezo miwili dhidi ya Fountain Gate, dhidi ya Tabora United hawajapoteza. Yanga mchezo wao mmoja wamecheza kwenye ligi dhidi ya Kagera hawajapoteza, shinda. Kwa hiyo unaona timu zinaanza kujikusanyia alama zao mapema. Biashara ni asubuhi, jioni.
Jioni mahesabu.
Yeah, of course ndicho ambacho wanakifanya timu nyingi. Kama hujajiandaa vizuri, kama ambavyo unaona Kagera Sukari amepoteza.
Nilikuwa nataka nije hapo kwa Kagera Sugar. Nini kwa kifupi sana nini kinatokea ndani ya klabu ya Kagera Sugar?
Nafikiri kitu pekee ambacho nakiona ni namna ambavyo mwanzo wao wa ligi katika misimu hii miwili imekuwa mibaya. Hawajaanza leo au hawajaanza msimu huu. Msimu uliopita mwanzo wao wa ligi dhidi ya na Mashujaa, nakumbuka pale Kitanganyika, Kagera Sukari walipoteza. Kwa hiyo sababu ya kwanza ambayo nahisi inaweza kuwa inawala ni kuanza vibaya kwa ligi. Historia ujue haichezi, lakini inakuaga na majibu.
Historia ukimfuatilia sana mtu unaweza ukapata namna gani ya kwenda kumwattack. Ndio kitu ambacho kinawaathiri asilimia kubwa Kagera Sukari, kwa sababu hawajaanza vizuri msimu uliopita na msimu huu pia hawajaanza vizuri. Na mabadilisho pia ya makocha, wanabadilisha sana walimu. Kila mwalimu anayekuja anakuja na njia zake, kila mwalimu anayekuja anakuja na mipango yake. Plus na kuongezeka kwa wachezaji wapya, kuna muda hapo lazima wachezaji waelewane, watengeneze huo muunganiko, timu iweze kupata matokeo. Kwa hiyo mguu mbaya wa Kagera hujaanza leo, mguu mbaya wa Kagera umeanza toka msimu uliopita. Baadaye wanakujaga kubadilikaga, unashangaa wameshika nafasi ya 10, nafasi ya 8, kutokana na kucheza playoff.
Ila wanacheza playoff.
Lakini kiukweli si kitu kizuri kama mnaanza vibaya. Kuna wakati itachanganya hii hali, mtaendelea nayo mpaka mwishoni mwa msimu. Ndio kitakuja kutokea kile kitu ambacho kimetokea Mtibwa Sukari, Mtibwa Sugar, si ndivyo? Walikuwa na misimu mitatu mfululizo mibaya ya kucheza playoff. Msimu wa mwaka jana umeona wameenda championship.
Wameshuka moja kwa moja.
Kwa hiyo hii kitu kikikuzoea sana ni kibaya, kwa sababu unaanza kuona ni kawaida, mazoea yanakuwa tabia, mwisho wa siku mambo yanakuwa mabaya. Kwa hiyo kwa upande wa Kagera naamini watabadilika huko mbele, kwa sababu katika timu ambazo huwa zinasajiliki vizuri na zinacheza mpira mzuri ni Kagera Sukari, kwa sababu hata ukirejea katika mchezo ambao wamepoteza siku ya jana, hata katika siku ya Yanga ni Kagera ambayo unaona niko vizuri. Kina Nasoro Kapama ile golikipa wao alifanya savings za hatari. Kama si savings zake basi asingekuwa yale mabao mawili ambayo walifungwa katika ule mchezo. Uliona nafasi ya kina Pacome, Dube mara zaidi ya mara mbili mara tatu, unaona golikipa anafanya saving. Kwa hiyo Kagera hawajaanza vizuri, ni tabia yao, lakini naamini huko mbele watabadilika kutokana na changamoto ambazo wao wameshazizoea za kuanza vibaya.
Sawa. Weekend hii Tanzania itakuwa busy kwa, unakubaliana na mimi?
Yeah, bize huo upo. Ubize unaanza kwetu sisi, kwa sababu tutakuwa tuko kwenye television viwanjani, afu bize utaenda kwenye upande wa viwanja sasa wa wachezaji.
Sasa tukianza na mchezo wa Jumamosi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga watacheza dhidi ya CBE kutoka nchini Ethiopia. CBE hawana historia ya kutisha kihivyo kwenye michuano ya hawatishi kwenye michuano ya kimataifa. Ni nafasi kwa Yanga kufanya makubwa katika mchezo huo.
Na Yanga ana nafasi kubwa sana ya kupata matokeo na kuvuka kwenda hatua ya makundi kutokana na mpinzani ambao anaenda kukutana naye. Ukifuatilia historia ya CBE, si timu ambayo kongwe sana. Hata ukiangalia mwaka gani ambao umeanzishwa ni mwaka 1982. Ukipiga 82 mpaka 2024 ni miaka 40. Lakini hebu itazame Yanga imeanzishwa mwaka gani? Toka 35, miaka 89. Kwa hiyo hata kwenye ukongwe Yanga ni timu kongwe. Jambo lingine ambalo linaniendelea kunipa nguvu na kuamini kwamba Yanga wamekutana na timu kibonde,
Unaitemu kama ni timu kibonde.
ni timu kibonde.
Lakini ipo kwenye naniliu kwenye ligi ya mabingwa Afrika.
Sawa, kwani kuna watu wanaotea majibu. Watu wameotea majibu kwa sababu hii ni mara yao ya kwanza kushiriki klabu bingwa.
Kushiriki ligi ya mabingwa.
Unaweza kupata jibu kwamba ni timu aina gani katika upande wa ushiriki. Ukienda kwenye upande wa kombe la shirikisho wameshiriki mara mbili, 2005 na 2010, na mara zote hizo wameishia hizi hatua za awali, hawajafika makundi.
Hawajafika makundi.
Klabu bingwa ndo mara yao ya kwanza, kombe la shirikisho wanadondokea huku kwenye hatua za awali. Kwa hiyo ni timu ndogo kwa upande wa ushindani kwenye hizi michuano ya kimataifa, na mbele ya Yanga mimi naweza nikaita kibonde kwa sababu ukiangalia kihistoria hata mataji ambayo wamechukua kwa upande wa ligi yao ya Ethiopia sio mataji mengi sana. Hata ukiangalia kwenye upande wa wapinzani wao ambao ni Yanga, mataji unatazama ni timu ambayo inashika namba 1 kwa kutoa mataji mengi kwa upande wa ligi. Ukiangalia quality ya wachezaji wao upande wa CBE, ni quality ya wachezaji ambao hawawezi kubeat na wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo kiupande wa historia, upande wa takwimu, upande wa quality wa wachezaji ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo binafsi mimi naweza nikasema Yanga wamepata bahati ya kukutana na kibonde kwenye hizi hatua za pili za awali. Ni wao tu wenyewe waamue wampige vipi. Lakini kwenye football unaweza ukasema kwamba chochote kinaweza kikatokea, kwa sababu tuna mifano mingi sana timu ambazo hazipewi sana chapuo au nafasi zinatoaga matokeo ya ajabu au zinastaajabisha watu.
Nafasi.
Mfano wake Madrid ashaye kufunguaga na Celta Vigo. Mfano wake Manchester ashaye kufunguaga na kina Fulham. Mfano wake Mamelodi Juzi tukatoka kutolewa na kombe lile la upande wao South Africa, Stellenbosch, ndio.
Wamefungwa nje ndani.
Mfano wake tu Taifa Stars ilikutana na Ethiopia. Nani ambaye alikuwa anaamini kwamba hata Ethiopia anaweza kupata sare katika uwanja wa Mkapa?
Hakuna.
Hakuna, lakini tumepata sare. Tumeenda kumfunga Guinea ambaye ametuzidi kila kitu. Wachezaji wote wa Ulaya, FIFA ranking wametuzidi, mafanikio ya kushiriki mara nyingi michuano ya AFCON wametuzidi zaidi ya mara 10. Tumezidiwa kila kitu nje ya uwanja hadi ndani ya uwanja kutokana na quality ya wachezaji. Lakini ni Stars ambayo imeenda kumfunga kule kule katika uwanja wake wa nyumbani ambao wao waliamua kwenda kucheza Ivory Coast. Kwa hiyo mpira hunaga adabu. Mnaweza mkawa vibonde nje ya uwanja kwa maana historia, ndani ya uwanja kwa maana quality of player, lakini ndani ya uwanja katika siku hiyo ya mchezo mkawa mna approach vizuri na mkawa mna mipango mizuri ya kuwafunga wapinzani kwa namna ya kuwasoma uimara wao na udhaifu wao, na mambo yakaenda kuwa tofauti. Kwa hiyo kimpira mpira tunaamini kwamba chochote kinaweza kutokea, lakini tukianza kugusa sasa zile detail ndogo ndogo, mimi nanipa imani kwamba Yanga wamekutana na timu ambayo wanaweza kumfunga nyumbani na kumfunga ugenini. Yanga wao wameshashiriki zaidi ya mara moja klabu bingwa. Yanga wao wameshafika fainali kombe la shirikisho. Yanga wao mabingwa msimu uliopita na ni mabingwa matatu mfululizo. Yanga wao ukiangalia hata mguu wao tu wa ngao ya jamii mabingwa. Ukiangalia katika michezo ya kirafiki wamecheza Toyota Cup, wamekuwa mabingwa. Itazame Yanga, itazame hawa CBE Sport Association. Ni timu ya kawaida, ni timu ambayo ukisema swala la ubavu hawawezi kuwafikia Yanga. Kwa hiyo Yanga ni wao tu waamue namna gani ya kuchanga karata zao na jinsi gani ambavyo wanaweza kuseti mipango yao kwa kutokumdharau mpinzani, na ni kitu ambacho napaswa wakifanye kwa upande wa wachezaji. Naamini benchi la ufundi hawajawahi kumdharau mpinzani, kwa sababu benchi la ufundi lolote lile duniani lazima watakiandaa kikosi kwa ajili ya ushindi, hata wakutane na nani wataandaa mbinu, mikakati na wachezaji wa kwenda kukamilisha huo ushindi. Kwa mazingira ya benchi la ufundi naamini hakutakuwa na dharau. Wachezaji nao wanakuwa na ile kina nani bwana, tunaweza tukawafunga vyovyote vile, ndio wanakuja kuwastaajabisha. Lakini naamini wachezaji ambao wako Yanga professionalism yao iko juu sana na wana malengo yao. Ukimtazama wachezaji, ukimtazama kocha, ukitazama viongozi, unaona malengo ya Yanga kama ambavyo wanatamka ni robo finali. Robo finali. Robo finali haiwezi kufika kama haujavuka hizi hatua za awali, hujafika makundi ndio ufike kwa robo finali na nusu finali. Kwa hiyo inawezekana ukawa mchezo mwepesi kama Yanga wakatimiza yale majukumu yote ambayo wamepangiwa na mwalimu. Fika kwa wakati, kaa kwenye position, tengeneza nafasi, tumia nafasi ambazo unazozitengeneza. Kwa hiyo binafsi kihistoria Yanga ni wakubwa kuliko CBE. Ni klabu ambayo sasa hivi inazungumzwa kwa ukubwa kuliko hao CBE. Kwa hiyo naweza nikaika imani kubwa kwa Yanga kuliko hao CBE huko kwao Ethiopia na hata wakija hapa kwa Mkapa.
Unaitegemea rotation kwa kocha Gamondi siku hiyo, siku ya Jumamosi?
Gamondi amekuwa katili, si kocha mwenye huruma hata kidogo. Sioni hiyo rotation kwa sababu kuna kitu Gamondi anakitengeneza cha kwake yeye binafsi ambacho kama haujaangalia katika jicho la tatu hauwezi kukiona. Gamondi anatengeneza CV ambayo itamfanya yeye kwenda kufundisha timu yoyote barani Afrika, na CV hiyo ataitengeneza kupitia michuano hii ya klabu bingwa. Na unaitengeneza vipi CV wakati unawapanga wachezaji ambao hawawezi kupa matokeo wewe unaohitaji? Kwa hiyo naamini rotation itafanyika, lakini sio kwa kiasi hicho. Labda rotation itatokana na baadhi ya wachezaji kupata majeraha. Mfano wake Dickson Job tumeona anapata majeraha katika timu ya taifa. Kama hayuko fiti, mwalimu ni ngumu kumpanga. Utaenda kumsababishia mchezaji matatizo makubwa. Atapata jeraha kubwa zaidi ya pale, afu hatocheza muda mrefu. Kwa hiyo kwa sababu ya kimajeraha unaweza kuona rotation. Lakini kwenye swala zima kwamba wachezaji wako fiti, nimemshuhudia Gamondi katika michezo hii ambayo nasema Gamondi hapa si angemwanzisha tu Msheri, unashangaa Diarra ameanza. Gamondi hapa si angemwanzisha sio fulani, unashangaa
Mechi nyepesi, kwa nini anamwanzisha Diarra?
Diarra, unashangaa Gamondi amekuwa katili sana kwa wapinzani. Hiyo yote anatengeneza CV ya yeye kuonekana kuwa kocha bora kuliko makocha wote katika ile bara la Afrika, ili akitaka kwenda sehemu nyingine iwe nyepesi kwake yeye, si kwenda kubembeleza mtu kwamba nisajilini ni kazi iongee kuliko mdomo.
Kazi iongee.
Kwa hiyo mazingira ya Gamondi Sioni rotation kubwa kama hakuna majeraha yoyote ambayo Yanga kwa wale wachezaji ambao wanaanzaga mara nyingi, kama wamepata majeraha hawezi kuanza, lakini kama hawana majeraha wachezaji wale wale utawaona kina Dube, utamuona pale Haucho, utamuona Dickson Job, utamuona Baka, utamuona Chadrack Kiboka. Anasema uwanja inabidi uwe mkubwa.
Kwa nini? Kutokana na kukimbia.
Mwenda ya Okwasi. Utaona wachezaji wote ambao mara nyingi huwa wanaanza, na uzuri kwamba Yanga sasa hivi imekuwa na kikosi kipana ambacho kitakufanya wewe uanze na huyu, uanze na huyu na usione utofauti. Sasa hivi Baleke anang'ata meno ujue.
Kivipi?
Anang'ata meno, anataka nafasi.
Basi.
Na nafasi akiipata ili aweze kuonyesha utofauti, afunge zaidi ya Dube. Mzize anataka nafasi. Anapata vipi nafasi? Inabidi akipata nafasi afunge, atengeneze. Kwa hiyo mazingira ya wachezaji wa Yanga kuwa na ubora mkubwa katika eneo la naloanza na wanaotokea sabu inampa nguvu na mwalimu inampa pia option ya kupanga njia tofauti tofauti na kumaliza mpinzani kiwepesi zaidi. Kwa hiyo ni wepesi.
Tumzungumzie Chama na klabu ya Yanga na ushiriki wake hususan kwenye zikifika mechi za kimataifa, hususan za ligi ya mabingwa barani Afrika, anavyocheza.
Kiukweli Chama ni mchezaji mkubwa sana katika upande wa klabu bingwa. Ya mchezaji mkubwa ukitazama hata historia yake akiwa Simba, akienda Yanga pale, ni mchezaji ambaye ameshiriki mara nyingi katika hiyo michezo ya klabu bingwa na kombe la shirikisho. Ni mchezaji ambaye ukitazama takwimu za magoli naye pia yupo katika zile takwimu za magoli, mchezaji ambaye amefunga magoli mengi takriban magoli 16 17. Kwa hiyo si mchezaji wa kawaida kama ambavyo watu wamemzoea kumuona mara nyingi. Ni mchezaji ambaye akiingia uwanjani kuna impact kubwa ambayo yeye binafsi anaifanya. Kwa hiyo sina mashaka na Clatous Chama, ni mwalimu tu kuamua mpe nafasi kama ambavyo walimpa nafasi katika mechi ya Vitalo, akamuonesha kwamba mimi huku ndo mahala kwangu. Yanga imenisajili kwa ajili ya klabu bingwa, kule ligi mshachukua mara nyingi, huku sasa klabu bingwa ndo eneo langu. Kwa hiyo sioni shida kwa upande wa Clatous Chama kuanza au kupata nafasi au kuonyesha kile ambacho anakionyesha pia anapokuwa anaanza katika kikosi cha kwanza.
Sawa, tuzungumzie kidogo kwa kiufupi sana mchezo wa kombe la shirikisho Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli. Kwa kifupi sana unaionaje mechi?
Ni mchezo mgumu kwa upande wa Simba. Mchezo mgumu kwa sababu ukitazama msimu tu uliopita upande wa Tripoli wameshika nafasi ya tatu sawa, lakini ukitazama katika upande wa ligi yao kuna kuwaga na wana magroup A na group B. Katika group lao B wao ndo wameshika nafasi za juu, nafasi ya kwanza. Wakacheza michezo ambayo itakufanya wewe uende klabu bingwa na kufanya wewe uende kombe la shirikisho. Ndio maana umeona Al Ahli Tripoli upande wa shirikisho. Na ugumu ambao mwingine nao uona kwa upande wa Simba ni usajili ambao wameufanya Al Ahli Tripoli. Umeona kina Mabululu hapo wameongezeka wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa sana. Na ukitazama pia katika timu ambazo zinafanya vizuri katika ligi ya Libya, au naweza nikasema Tripoli ni timu namba 2 katika ligi ya Libya au katika nchi ya Libya ambayo ina mafanikio makubwa. Timu namba 2. Kuna Al Hilal, kuna Al Nassr na hawa pia Tripoli wapo. Na Tripoli mabingwa mara 13 kwa upande wa ligi ya Libya, mabingwa mara 7 upande wa kombe lao lile la Super Cup. Kwa hiyo ni timu ambayo si tu washiriki peke yake. Hata ukitazama katika ushiriki wa kimataifa, wameshiriki mara 6 upande wa shirikisho, wameshiriki mara 5 kwenye upande wa klabu bingwa. Na mafanikio makubwa kwa upande wa kombe la shirikisho nakumbuka ni kufika hatua ya nusu finali 2022.
2022.
Klabu bingwa huku robo finali 2017. Kwa hiyo ukitazama Tripoli si wanyonge kama ambavyo kwa tunatazama CBE. Alafu ubaya ambao tunaweza tukauzungumza huo ubaya ubwela wao wako nyumbani. Umeona mazingira ya kwao si sehemu rahisi, tunafahamu nature ya upande wa kaskazini mwa Afrika, nature yao kwa upande wa mashabiki, sio mashabiki wa kwenda kushangaa matobo na makanzu uwanjani, mashabiki ambao kweli wanaenda kuisupport timu yao iweze kupata ushindi. Kwa hiyo ndani ya uwanja wako vizuri Libya, ni Tripoli, na hata nje ya uwanja wako vizuri. Kihistoria wako vizuri. Ni timu ambayo imeanzishwa pia muda mrefu mwaka 1950 mpaka sasa hivi unaona miaka mingi sana.
Wameshiriki mara nyingi, ni timu ambayo na wao wanataka kujirudisha sasa katika zile anga za ushindani kwa upande wa klabu bingwa na hata kombe la shirikisho ambalo wanashiriki kwa msimu huu. Kwa hiyo Simba wanaenda kukutana na mfupa mgumu, lakini nawaamini Simba. Simba wameshashiriki mara nyingi na ukitazama hata malengo yao makubwa ambayo wanayaweka ni kufika zile hatua za robo finali, nusu finali, na sasa hivi robo finali kwao ishakuwa kawaida.
Kawaida.
Kwa hata tajiri Mo Dewji pamoja na viongozi wale ambao wanawasimamia hao makocha wanaweka kiu ya kufika zaidi ya robo finali. Sasa wanafika vipi robo finali au nusu finali wakati unashindwa kumtoa Tripoli? Kwa hiyo ni mchezo mgumu kwa upande wa Simba, lakini pia ni mchezo mgumu kwa upande wa Tripoli kwa sababu Simba ukitazama mabadiliko ambayo wameyafanya ni mabadiliko ambayo yanaonyesha kabisa kuna kitu anakitaka upande wa ligi na hata michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo si mchezo mwepesi kwa pande zote mbili, lakini ugumu unaongezeka kwa upande wa Simba kwa sababu wapo ugenini, wapo na timu ambayo kwenye upande wa ligi ya Libya ndio timu namba 2 ambayo imefanikiwa zaidi kuliko hao wengine ambao wanashiriki kwenye upande wa hiyo ligi. Kwa hiyo si mchezo mwepesi, tutakuja kuona, tutakuja kuchambua baada ya matokeo.
Na nilikuwa nataka nikwambie baada ya mechi hizi nitakutafuta. Ukishangaa wale uliosema vibonde CBE wakafanya mambo.
Nitafute kwa upande ambao vibonde ninaosema, hawa Tripoli nimekwambia wagumu.
Au kwenye Tripoli nimeelewa ni wagumu, lakini kwa CBE umesema kwamba ni kibonde kwa Yanga.
Vibonde, ya huo ni ukweli bwana. Hata wao ukiwauliza Tripoli, yani CBE, nyie na Yanga mzani wenu uko vipi? Watasema kiukweli Yanga wametuzidi, tunaenda kufanya mazoezi, tunaenda kujaribu kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea.
Sawa.
Kwa hiyo nitafute.
Sawa. Na nitakutafuta. Deo, kabla hujafika hapa kwa kumalizia kabisa nataka nimalize. Kabla hujafika hapo ulikuwa umekula chakula gani?
Kabla sijafika hapa, nilikuwa asubuhi.
Yaani ulikotoka huko, yani asubuhi umekula hapa.
Kwanza chakula nyinyi nimekila hapa huko. Cha mchana, cha mchana.
Sawa, hata hapa umekula hapa hapo umekula nini?
Pilau, nyama.
Pilau nini? Umenunua, umenunuliwa?
Hussein bwana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mpaka wakati mwingine.
Asante sana, nashukuru pia kwa maswali yako mazuri. Ukutaka nimalize lakini sasa utafanyaje?
Kumaliza nini tena?
Yaani utaka tuongee mpaka baadaye mpaka jioni. Siku nyingine.
Bwana, siku nyingine.
Siku nyingine.
Asante.